Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa rafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala kipindi changu cha leo kitakuwa na jina au anwani inasema Chale Tochi. Kipindi changu cha leo kitakuwa kinaenda kwa anwani ya Chale Tochi. Kwa nini nasema Chale Tochi? Chale Tochi ni mambo mazito sana ambayo yanafanywa na wanadamu kwetu sisi ambao tusiopenda au tusiotaka kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ni mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu, kama jinsi Allah tabaraka wa taala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Sema Mwenyezi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba najikinga kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shari za wasiwasi zinazoletwa na mashaitani wa kibinadamu katika vifua vya watu. Kwa hivyo hapa utaona ya kwamba kumbe kuna mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. Sasa hawa ndio ambao leo nakusudia kuwaelezea kwa yale mabaya ambao wanatufanyia, basi biidhnillahi subhanahu wa subhana Allah aweze kutunusuru nayo mimi na wewe. Kama huna taarifa hii, basi sikiliza, kuna kitu kinachoitwa chale tochi. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala nafikisha leo hii kwako wewe. Ama chale tochi ni kile kitu ambacho ni ile network iliyoko baina yako wewe na wachawi. Ni ile network iliyoko baina yako wewe na wachawi, au ni muhuri ambao tayari wachawi wamesha kubandika nao, kitendo ambacho wewe popote uendapo, uwe Tanzania, sijui uwe Kenya, uwe Uganda, uwe Burundi, uwe Rwanda, uende sijui Mozambique, uende sijui Dubai, sijui Amerika, sijui China, kokote utakapokuwepo, maadamu ile network yao tayari waisha kubandika tokea ulivyokuwepo huku nyumbani, basi popote wapo unaonekana, kitu gani unachokifanya unakijua, wapi wa kudhibiti, wapi wa kukalisha chini, wapi wa kufanyia kitu fulani, alimradi usiweze kufanikiwa maisha yako, uweze kuharibikiwa maisha yako, bahati yako ife, nyota yako ife, na mambo mengi sana yanatokea katika hali ya namna hiyo. Basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nalielezea hili kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Kwanza nianze kwa kumwangalia sheitani mwenyewe, kwa sababu sheitani ndiye ambaye ndiyo muallimu as-sahir, ndiyo mwalimu wa mchawi. Shetani ndiye mwalimu wa mchawi, kama jinsi Allah tabaraka wa taala aliposema katika Suratul Baqara, anasema wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Watu wamekuwa wakijifundisha machawi kutoka kwa mashaitani enzi ya Mtume Suleimani alayhi salam, lakini Suleimani hakuweza kukufuru isipokuwa mashaitani ndio ambao walikufuru. Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu chawi. Sasa chawi ya leo ni chawi inayozungumzia, ni chawi ambayo inatengeneza network baina yako wewe na mchawi, inatengeneza mawasiliano kama jinsi unavyoona unavyompigia mtu simu, wewe upo Tanzania, mwingine yuko Marekani. Kwa hiyo mnakuwa mnaongea na kuwasiliana.
Ile ndiyo inayoitwa chale tochi. Sasa leo nakupa kitu adhim kabisa, tunaenda kukata ile network, wewe ubakie katika shughuli zako bila kusumbuliwa na mtu yoyote, bila kufuatwa na mtu yoyote, bila kuchunguzwa na kiumbe chochote kile, ibakie ni kadari yake Allah tabaraka wa taala. Naanza kwa kusema walamma turida iblis min rahmatillahi jalla wa ala, wakati shetani alipofukuzwa katika rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, laanahu Allahu ta'ala ila yaumiddin, basi Mwenyezi Mungu Subhana alimlaani sheitani mpaka siku ya Kiyama, laana zake Allah ziwe kwa sheitani. Qala Iblis, Ibilisi akasema wa al'ana Adama libani Adama, kwamba Ibilisi naye akamlaani Adam kwa niaba ya watoto wa Adam wenyewe. Wa talaba min Allahi azza wa jalla al-indhari ta'jil, na akataka sheitani Iblis apewe muda maalum kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwamba asiweze kuondoka katika maisha yake hayo mpaka siku ya Kiyama kitakaposimama, ili aweze na yeye kuwapata kundi lake analolihitajia. Qal Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qala anzurni ila yaumi yub'athun qala innaka minal mundharin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Suratul A'raf aya ya 14 mpaka aya ya 15. Allah tabaraka wa taala anasimulia, anatuelezea wanadamu tumtambue sheitani na kumuona sheitani kwetu sisi ni adui wa waziwazi. Inna shaitana lakum aduwwun mubin, kwamba hakika sheitani kwenu ninyi ni adui wa waziwazi. Sasa naye Allah tabaraka wa taala anatueleza uadui wa sheitani kwetu sisi kwamba si katika zama hizi wala miaka hii wala karne hizi mbili tatu zilizopita, bali nitokea Adam baba yetu anaumbwa katika uweza wake Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo ambapo palipoanza uadui wa sheitani na mwanadamu. Sasa Allah katika Suratul A'rafi anatusimulia kilichotokea kipindi hicho. Anasema qal, sheitani akasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa sheitani amefukuzwa na kukataa kutii amri yake Allah tabaraka wa taala, anasema andhuruni ila yaumi yub'athun, na kuomba Mwenyezi Mungu unifanyie, unisubirishe mpaka siku ambayo watu wataenda kufufuliwa. Maana yake ndio siku ya kiyama yenyewe, yaum yub'athun, naomba unipe muda huo. Naye Allah tabaraka wa taala akamjibu sheitani akasema qala innaka minal mundharin, akasema hakika nimekupa muda huo, wewe utaendelea kusubirishwa, wala hutokufa wala hutochukuliwa roho yako, bali utasubiriwa mpaka siku ya Kiyama, ndipo na wewe utaweza kuingia katika mjumuiko wa viumbe watakao kufa kuchukuliwa roho zao. Allah tabaraka wa taala aliposema maneno haya, na anajua kabisa inna Allaha la yukhlifu almi'ad, kwamba Mwenyezi Mungu huwa hakhalifu miadi. Basi pale sheitani akaanza kujigamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kusema maneno haya yanayopatikana katika Suratul A'rafi aya ya 14 mpaka 18, anasema qala fabima aghwaytani laaqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aktharahum shakirin. Anasema fabima aghawaitani, kwa namna ambavyo ulivyoweza kunipotosha Mwenyezi Mungu nitoke katika rehema yako na niwe ni mtu niliyopotoka kabisa, basi la aqudanna lahum, wallahi naapa kwa jina lako, kwa uweza wako, la aqudanna lahum, nitawakalia hao waja wako, sirataka almustaqim, kwa kila njia, kwa kila upenyo wowote wa jambo la kheri la mwanadamu akilifanya litampeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, basi mimi hapo nitaenda kukaa.
Thumma la atiyannahum min baini aidihim, kisha nitakuwa na wajia hao wanadamu, min baini aidihim, mbeleni kwao nitakuwa na wajia, wa min khalfihim, na nitakuwa na wajia nyumani kwao, wa an aimanihim, na nitakuwa na wajia kutoka kuliani kwao, wa an shamailihim, na nitakuwa na wajia kutoka kushotoni kwao. Wala tajidi aktharuhum shakirin, wala hutopata katika wengi wao wakawa wanakushukuru wewe Mwenyezi Mungu. Wanawazuoni wanaendelea kufasiri maneno haya, wanasema yukhbiru ta'ala annahu lamma nadhara Iblis, kwamba Allah anatuelezea wakati alipompa muda Iblis kwamba hatokufa mpaka siku ya Kiyama, akhadha fi maanidati wa tamarrud, akachukua katika ile, akaanza kufanya yale maanidi yake, yale magambo yake ya kishetani ya ushenzi wake na tamarudi zake za kujigamba zake za kishetani. Faqala, sheitani akasema, fabima aghawaitani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa jinsi ulivyonipotosha mimi Mwenyezi Mungu, basi na mimi naapa kwa uwezo wako nitaweza kuwakalia watu wako katika njia yoyote ile ambayo itaweza kumfanya mwanadamu aweze kufika katika kheri yako, basi hapo nitaweza kukaa kumzuilia asiweze kufanya jambo lolote la kheri. Wafasiri wanaifasiri aya hii wanasema ai akasema biighwaika, akasema kwamba biighwaika li, kwamba sheitani aliapa biighwaika li, kwa jinsi ulivyonipotosha mimi, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Wasiratu almustaqim, na njia iliyonyooka hapa Allah anayoikusudia kwamba hao mashetani wataenda kukaa huko, huwa kullu turqi khair, ni kila njia ambayo itakuwa ina kheri ndani yake, allati tuaddi ila ridahu Allah taala, katika njia ambayo itamfanya mwanadamu awe katika radhi zake Allah tabaraka wa taala, basi shetani ataenda kukaa hapo. Subhanallah, fanaudhu billahi min dhalik. Wa qawluhu taala, na pale Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala pia aliposema thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, aliposema kwamba akituhadithia kwamba shetani anasema kisha na mimi nitawakalia, nitawajia mbeleni kwao na nyumani kwao. Nini alichokusudia? Ai yaatihim min kulli wajhi wajhatin, anasema atawajia sheitani wanadamu kwa kila upande watakaoelekea, basi na yeye huko ataenda kuelekea, alimradi wasiweze kufanya ibadati zake Allah tabaraka wa taala. Liyazula aqdamahum, ili sheitani awaondoshe wanadamu miguu yao au nyendo zao, ani turuqi taati, katika njia ya kuelekea mambo ya utiifu wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuaddidu lahum alghawayati ashkalan wa alwana, lakini pia sheitani anawahesabia, anawaandalia ghawayati, yani upotosho wa hali ya juu, na amewaandalia ashkalan wa alwana, yani ashkala ni yale mauzauza yale, ndio hayo mambo ya kuroga, wa alwana na marangi rangi ya hovyo hovyo ya kubadilisha, yani kwamba kitu cheupe utaambiwa akili yako itakwambia hiki ni cheusi. Kitu laini akili yako itakwambia hiki ni kigumu, kama jinsi Allah tabaraka wa taala anasema qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Akasema Nabii Musa alayhi salam kwamba tupeni kamba zenu za kichawi, tupeni fimbo zenu za kichawi. Walipozitupa zile kamba za kichawi na fimbo za kichawi, basi zile fimbo zikageuka kuwa nyoka, kamba zikageuka kuwa nyoka. Kwa hiyo macho ya watu yalipokuwa yakitazama zile fimbo, hazioni, macho hayarejeshi majibu kwamba zile ni fimbo tena, bali majibu ya macho yanarejesha kwamba hawa ni nyoka wakubwa. Hivyo ndivyo ilivyo, na ndio hapa nasema ashkalan wa alwana, atawaletea ashkala, yani kama mauzauza, marangi rangi. Kwa rangi nyeusi wewe akili yako itakwambia hii ni nyeupe, rangi ya njano utaambiwa hii ni nyekundu, hiki kitu chepesi utaambiwa hiki ni kizito, hiki ni laini utaambiwa hiki ni kigumu. Yani katika hali za namna hiyo, yani ile takhayulati, yani Yukhayalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Kwa hiyo ikawa katika hali ya namna hiyo ndivyo inavyotokea kwa sheitani kwetu sisi wanadamu, hata yuqi'ahum fil maasi. Lengo ya hayo yote, lengo lake mwisho na hatima yake ni kwamba sheitani awatie watu katika maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atunusuru na atulinde na balaa hilo kwa uweza wake na huruma yake Subhanahu wa Subhana. Ikhwani, ndugu zangu, qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema inna shaitana qal wa izzatika ya rabbi la abrahu aghwi ibadaka ma damat arwahahum fi ajsadihim faqala rabb wa izzati wa jalali la azalu aghfiru lahum ma astaghfaruni. Asema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba inna shaitana, hakika shaitani, qal, amesema shaitani, wa izzatika ya rabbi, kwa uweza wako wewe Mwenyezi Mungu, basi la abrah aghwi ibadak, sintoacha kuwapoteza waja wako, maadamati arwahahum fi ajsadihim, maadamu roho zao zipo katika viwiliwili vyao. Faqala rabb, Allah naye akasema kumwambia sheitani, akasema wa izzati, na kwa uweza wangu mimi Mwenyezi Mungu, wa jalali, na utukufu wangu mimi Allah, la azalu aghfiru lahum, sintoacha kuwafutia madhambi, mastaghfaruni, maadamu wao wananitaka msamaha. Ndio maana Allah anasema astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Anatuambia muombeni msamaha Mwenyezi Mungu, hakika yeye Mwenyezi Mungu hajaachapo hata siku moja kumsamehe mja wake pindi tu anapotaka kumwomba msamaha. Lakini pia kuomba msamaha kunaondosha mabalaa. Kama jinsi Mtume Allah anasema Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu hali ya kuwa wao wakimtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu waja wakati huo waja wakiwa wanataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba wakati Mwenyezi Mungu anataka kuadhibu waja na waja wakawa wanaomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu anaakhirisha adhabu ile aliyotaka kuadhibu waja wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahimu, ni msamehevu wa madhambi na tena tena ni mrahimu. Sasa basi tunakuja katika mada husika baada ya kuona namna gani sheitani kwetu sisi alivyo. Tunasema hal hunaka man yara aljinnu, ni nani hivi yupo mtu kiumbe anayeweza kumuona jini? Yupo kiumbe anayeweza kumuona jini? Ndiyo kichwa kingine cha habari na kuja nacho hapa, kwa sababu anasema al-aslu fi hadhihi al-mas'ala anna al-insan la yara al-jinn, kwamba kiasili kabisa mwanadamu katika masala haya ya kuona jini haiwezekani kwa mwanadamu kumuona jini. Yani mwanadamu hakuumbwa kuweza kumuona jini kwa kulingana na macho yake aliyoumbiwa mwanadamu, zile khalaya zake za macho na uwezo wake wa macho kuweza kumuona jini. Katika hali ya kawaida mwanadamu hajaumbiwa katika hali ya namna hiyo ya kuweza kumuona jini. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul A'raf aya ya 27 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Anasema hakika yeye Iblis na wafuasi wake na vijakazi wake watumwa wake wanakuoneni ninyi wanadamu kwa namna ambayo ninyi hamuwaoni hao mashaitani. Hebu angalia hii kalima ya Allah tabaraka wa taala, anasema hakika Iblis na vijakazi wake, watumwa wake, vizazi vyake wanakuoneni ninyi wanadamu popote wapo, popote utakapokwenda, utakapojificha, jini anakuona wewe mwanadamu, lakini ninyi hamuwezi mkawaona wao. Subhanallah. Na kwa maneno haya ndipo pale ndo mahalu shahid ninapopakusudia kwamba leo hii pamekuwa na kitu kinachoitwa chale tochi.
Chale tochi nimekueleza hapo awali ya kwamba ni network ambayo inayotengenezwa na wachawi, ambao wachawi hawa wanapewa msaada na majini au mashaitani. Network yao hii wanapoitengeneza baina yako na wao, maana yake wao wanakuona popote pale unapokwenda kwa namna ambayo wewe huwezi ukawaona. Sasa leo hii wapo watu amelala ameamka akajikuta na chale kachanjwa kichwani, mabegani, mgongoni, tumboni, kifuani, miguuni, yani kiasi kwamba mbona mimi nimechanjwa chale kwenye mkono, hii nani kanichanja chale? Huwezi ukajua. Sasa hiyo ndiyo tunayokusudia biidhnillahi tabaraka wa taala, hiyo inaitwa chale tochi. Na kwa leo naenda kukupa siri kubwa namna gani ya kukata hiyo network. Kama ni bibi yako ndo alikuwa mchawi anaendeleza hali ya kukuharibia maisha, basi kata network. Kama ni baba, kata network. Kama ni shangazi, basi kata network. Kama ni jirani ndo anayefanya mambo hayo, basi kata network yake na wewe ubakie ukiwa salama. Almuhimu, kama ni wazazi wako, endelea kuwafanyia kheri na salama na utiifu, lakini yale ambayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu inatakiwa uyakate. Ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala leo nimekujia na kitu kinachoitwa chale tochi. Hii hapa. Hii nimeipa jina hilo hilo chale tochi, kwa maana ya kwamba utakapoipata dawa hii unaenda kuondosha network yote iliyoko baina yako wewe na hawa wachawi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema Iblis anakuoneni lakini ninyi hamumuoni. Wafasiri wakasema ai anna ibilisa wa awana wa junudah yarawnakum min haythu la tarawnahum, kwamba hakika Ibilisi na wasaidizi wake na majeshi wake wanakuoneni kwa namna ambayo ninyi hamuwaoni. Wa hadha yadullu ala anna al-insan, na haya maneno yanajulisha kwamba mwanadamu la yarauna aljinni, hawamuoni jini. Kwa hiyo majini, mashaitani ambao wanawatesa wanadamu kwa kushirikiana pia na wachawi, ndio wanaotengeneza network hizi ambazo wewe zinakukuta leo hii. Na mwanadamu kumuona jini, shetani au mchawi ni aghlab sana, yani hakuumbiwa macho yake kuona vitu vya namna hiyo, ila kama kutakuwa kuna mambo mengine ya ziada huko, kama ni ya kishirikina ukaenda kuona, basi unaweza ukaona katika hali ya namna hiyo, kama jinsi ilivyokuwa wachawi kwa wachawi wanaonana wao kwa wao, iko katika hali ya namna hiyo. Na nani anaweza kumuona jini au kiumbe gani anaweza kumuona jini? Mathalan tunasema fa fi sahihi, katika sahihi ani Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Abi Hurairah radhiallahu anhu, hadithi kutoka kwa Aba Huraira anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha sami'tum siyaha diki, idha sami'tum siyaha diki fas'alu Allaha min fadlihi fa innaha ra'ati malaka wa in sami'tum nahiqa al-himar fasta'udhu billah min ash-shaytani rajim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii sahihi aya, katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Abu Huraira anasema nabii kwamba mtakaposikia jogoo akiwika, mtakaposikia jogoo akiwika, basi muombeni Mwenyezi Mungu wakati jogoo huyo akiwika, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake, kwa sababu kipindi hicho jogoo amemuona malaika. Maana yake katika moja ya sehemu ambazo tunazoambiwa tuweze kuomba dua zipo wakati mvua inanyesha, wakati adhana ikitolewa, na moja nyingine ni hii wakati jogoo akiwika. Na ndio maana Bwana Mtume akasema la tasubbu dik, msiwatukane jogoo. Maana mtu mwingine labda mchana amekaa amestarehe anakula chakula chake, mara jogoo kapita anaanza kokoliko, mtu ondoka hapa wewe unatupigia makelele hapa. Usimtukane jogoo, usimfokee jogoo wakati akiwika, kwa sababu kipindi hicho jogoo kamuona malaika. Maana yake kinyume chake anakwambia kipindi hiki omba dua. Subhanallah, Allah ni mkarimu sana na ufundi. Subhana man khalaqa hadha. Kwa hiyo hivyo, lakini pia wa idha sami'tum nahiqa al-himar, mtakaposikia ule mlio wa punda, punda akilia, yani vitu kama hivyo, anasema fata'awadhu billah, basi Fanyeni isti'adhi, yani ile a'udhu billahi minashaitani rajim. Semeni a'udhu billahi minashaitani rajim. Kwa nini? Kwa sababu punda kipindi hicho anakuwa amemuona shetani. Maana yake tunasema kwamba viumbe wapo, viumbe wanaomuona shetani, wanaomuona ibilisi, wanaowaona majini, lakini si mwanadamu katika hali yake ya kawaida, kwa kulingana na macho yake na lenzi zake na khalaya zake zilizopo katika macho hazijaumbiwa kumuona jini. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunasema wa an Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sami'tum nabahu al-kalb wa nahiqa al-himar fata'awadhu billah fa innahunna yarawna ma la tarawna. Hebu sikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema mtakaposikia kubweka kwa mbwa, lijibu alikuwa linabweka huko au punda akilia na ule mlio wake, basi Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema semeni a'udhu billahi minashaitani rajim. Sasa ninyi mnaofuga majibwa, ninyi ambao mnakaa jirani na nyumba yenye majibwa, hao wanaona majini na mashaitani. Ukisikia linabweka tu wewe sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Kwa sababu fa innahunna yarauna ma la tarauna. Mtume anasema kwa sababu wao wanaona vitu ambavyo ninyi hamvioni. Ikhwani, ndugu zangu, nasema tena nakuletea chale tochi kwa mapenzi yaliyo makubwa sana, kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala, kwa kile ambacho alichokijalia kuwa kifuani mwangu na ile ilmu ambayo alijalia kuwa ndani mwangu ya kujua mimea na dawa za kuweza kukata network za wachawi ambao wanatusumbua kila siku. Basi ni hii inaitwa chale tochi, inaitwa chale tochi. Wallahi tallahi, unaenda kukata network yote kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Haijalishi uko Marekani, haijalishi uko Canada, uko Uingereza, uko Ufaransa, upo Arabuni, upo sijui South Africa, sijui upo wapi Nigeria au wapi Kenya, Rwanda, Burundi, popote pale ulipo, madamu tayari ulishapigwa muhuri wa kichawi, madamu ulishapigwa chale za kichawi, basi wao wanakuona katika darubini zao, kama ni nyungo zile au ni mavyungu au ni mavitu gani, wanakuona kama kawaida, wanakuhudhurisha katika ile mirati yao, ile view yao, wanakuona nini unachokifanya hivi sasa, una hali gani, una hali nzuri au una hali mbaya. Na kama una hali nzuri, hawataki hali yako nzuri iwe, wanafinya tena. Kama unafuatilia kazi sehemu fulani au asifanikiwe, wanafinya huku, wewe kule unaharibikiwa, sijui kama unataka nini, wanafinya. Na hali za namna mbalimbali inakwenda katika hali hiyo mpaka unaharibikiwa maisha. Upo katika nchi za ughaibuni, hujui maisha yako yakoje, hujui unalala wapi, hujui unakula wapi, tabu tu tabu. Kazi hata ulioajiriwa imekuwa ni mashaka, matatizo, unachukiwa kazini, lengo uweze kuharibikiwa maisha yako. Ikhwani, nimekuletea hii kwa mahaba na mapenzi makubwa, inaitwa chale tochi. Biidhnillahi subhanahu wa subhana. Mwenyezi Mungu ajalie kwangu mimi na wewe tupate salama yake na tuweze kujilinda kwake, na Mwenyezi Mungu atulinde na shaitani rajim. Ikhwani, kabla sijakuaga nipende kuambia kitu kikubwa sana, mpendwa wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, ili kuendelea kuyapata mazuri haya na mengineyo ya kuzindua akili yako na ufahamu wako na kujua ulimwengu umesheheni vitu gani, ni kuombe hapo chini ya hii video kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri tutakapotoka mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ni kuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.